Mambo vipi mtu wangu, ni TRT ikiwa ni BMTV Kenya Angaza, na siku ya leo tumetembelea mtaa fulani hapa jijini Malindi ambao nimekutana na kijana wangu hapa. Tunataka kufahamu mengi kuhusiana na kazi yake na jinsi alivyoathirika na ile janga la corona. Mambo vipi kaka?
Poa sana bro, inakuwaje?
Fiti sana. Unaitwa nani?
Mimi majina yangu kamili naitwa kama Kenneth Kabaka, jina la kazi naitwa kama Marvelous Boy, jina la production yangu naitwa KBK ama Kabaka Film Works.
Ya Marvelous, unajishughulisha na kazi gani?
Nikitangulia venye nimeongea mimi na deal na video production, editing na biashara ndogo ndogo nyingi kibao mitaani.
Ya, na kulingana na kazi yako ukiangalia wakati huu wa corona umeweza kuathirika vipi ama ni changamoto gani ambazo unapitia katika kazi yako wakati huu?
Changamoto nazopitia mimi hata si mimi peke yangu. Changamoto kulingana na hii corona. Hii corona imepita, yani imetupa changamoto kibao sana kaka. Hata sijui kwambieje yani. Maanake sasa kama saa hii kuna kafi ilitangazwa juzi kuanzia saa 12 mpaka saa 12 usiku. Sasa imetupa changamoto nyingine kubwa sana kaka, ambazo sasa kama mimi tayari kuanzia mwezi wa tatu nimekatiza product, yani nimekatiza kazi zangu zote za kufanya kazi ya video production. Kulikuwa kuna album pia nafanya na jamaa watu wa Bango wengine, pia kulikuwa na Yospin na kulikuwa kuna mwanadada pia anafanya albamu yake kutoka Gongoni inaitwa Mtoto Muhoho Mudzo. So challenges ni kibao ambazo zimenifanya mpaka mimi yani katika kazi yangu ibidi nimerudi chini kwa sababu kwa huu ugonjwa huu ili janga la corona.
Na sasa ungependa serikali wafanye nini ili kuhakikisha kuwa wanaweza kukusaidia kutokana na kazi zako ama na wengine ambao wanafanya kama kazi kama zako? Ungependa serikali wafanye nini?
Upande wangu mimi, maanake mimi si mbinafsi katika maisha yangu. Mimi upande wa serikali ningependa mwanzo, jambo la kwanza, maanake katika kila mwanadamu, kila mtu ana ujuzi wake na kila mtu ana ufundi wake, na kwa sababu huu ugonjwa ama hili janga la corona hatukutegemea kama pengine lingetokea. Sasa yani hata sijui nikwambieje, yani ni Mungu atusaidie atuepushe, maanake sote sisi katika sisi wanadamu hatukutegemea hili jambo litokee. So serikali ingeomba jambo la kwanza watuhamasishe kulingana na maanake sasa hili gonjwa la corona, mwanzo laambiwa, jambo la kwanza waambiwa mwanzo keep social distance, lazima uwe na maski. Kiswahili yaitwaje hii?
Barakoa, barakoa.
Yaitwa barakoi. Alafu kingine usanitize, oshe mikono kila baada ya lisaa, kila baada ya nusu saa. So mimi ningependa serikali, kwa sababu si vijana ni mahaselazi, tuwategemea uchumi na uchumi wetu venye vile lijanga limekuja, sisi kuna matatizo ambayo utapitia upande wa kazi, umenipata? Sasa tungependa serikali yani pengine na hata juzi mwanzo nilisikia kwa Uhuru Muigai Kenyatta alitoa mchango wa wasanii wa milioni 100, si bilioni nakumbuka kama milioni mia moja.
Ya milioni 100.
Pia si pia tufikie Malindi Kenya na tusaidie kama venye vile navyosaidia wasanii wengine mbele mbele. Umenipata? Maanake sisi kama huku kwetu Kilifi County ni kama sisi tumetupwa. Najua gavana wetu Kingi anatupenda sana. Gavana Kingi yetu mwanzo ni mchapakazi, lakini sasa kwa sababu gavana Kingi yeye tuseme upande wangu mimi sijui kama ile kamati yake ndio yakosa nguvu, lakini yule bwana ana nguvu. Ametupa maski, ametuachia biashara zetu sokoni kule, ushuru umepungua, tulipi ushuru na mambo mengi kibao. Sasa Gavana Kingi pia tunamshukuru, lakini pia Gavana Kingi ningependa pia aangazie upande wetu wa usanii sisi vijana, maana sisi ndo kazi yetu tutolea watoto. Kama mimi sasa nina watoto watatu, na hii kafi ambao saa 12 ndani ya nyumba, ndugu yangu, sijui kwambieje
Na wewe unazingatia masharti yao ya kuwa nyumbani kufikia saa 1 usiku?
Mimi kama kawaida Mimi ikifika saa 12 niko ndani ya nyumba kwa sababu ya umuhimu, ndugu yangu, ni afya. Afya, maana corona ipo na corona ni mbaya.
Sasa unawaambiaje wale watu ambao hawataki kufuata sheria, ikifika usiku wanazurura, unawaambiaje? Hebu angalia kamera uwaelezee kitu.
Mimi ndugu zangu ningependa kuambia corona ipo na corona ni ugonjwa mbaya sana, na hakuna mtu ambaye akapenda mabaya katika hii dunia. So ndugu zangu naambia wakati wa kafu ikifika, venye vile Muigai Kenyatta president wetu wa Kenya amesema, tufuatie masharti, tusanitize mikono kila muda, kupiga chafya, kama piga chafya unatumia mkono pia pia, social distance, na sisi basi huu ugonjwa wa corona hautasambaa, na pia upande wetu wa makazi utarudi, maana sasa kama hili gonjwa likizidi tutazidi kudhoofika kama hivi venye vile mimi nadhoofika. Mimi si mimi peke yangu, kuna watu wengine wanadhoofika, kuna watu wafanya kazi poti, KRA, watu kibao. Sasa
Ah, vizuri sana. Sasa ningependa kuangalia kamera pale, uelezee mtu kuhusiana na kazi yako. Pengine mtu anataka kukutafuta kushiriki kuhusiana na kazi yako ile ya production. Jaribu kumwelezea anaweza kukupata wapi akitaka.
Mimi ukitaka kazi zangu mingi, mimi Facebook utanipata kama naitwa marvelouskenny@gmail.com, marvelouskenny hivyo hivyo @yahoo.com, Facebook hiyo. Kwa Instagram utanipata Marvelous Kenny, bonge la bwana. Twitter utanipata Marvelous Kenny vile vile, @gmail pia utanipata Marvelous Kenny, kama kawa kama dawa. Namba yangu ya simu ukipenda ni 0712776490.
Ya vizuri basi umeyapata mwenyewe. Usikose kutufuatilia katika peji zetu BMTV Kenya, Facebook @BMTV Kenya, Twitter ama Instagram BMTV Kenya kwa uhondo zaidi.